Kwingineko, viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na wenzake ama mwenzake kiongozi wa wengi katika bunge la seneti Aaron Cheruiyot wamesema mswada wa fedha wa mwaka 2024 utapitishwa na bunge Jumanne wiki ijayo. Hata hivyo, wameonekana kubadili ukali wao dhidi ya kizazi cha Gen Z na kuonekana kutega sikio kuhusu kilio chao. Melita Ole Tenges sasa anaarifu.
Mjadala kuhusu mswada wa fedha umezidi kuzua tumbo joto miongoni mwa viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza na upinzani mkubwa dhidi ya kizazi cha Gen Z kuhusu maandamano ya kupinga mswada huo. Ingawa umepingwa vikali, wanasema utapitishwa kwani masuala yaliyozua tumbo joto yaliondolewa.
Vipengee tumebadilisha. Mambo ya ushuru wa mkate ndio tunaenda Jumanne kuondoa kwa amendment hiyo last stage ya finance bill.
Hata hivyo, viongozi hao wa Kenya Kwanza wanaonekana kubadili msimamo na kunadi kwamba watatega sikio kuwasikiza vijana wa kizazi cha Gen Z.
Hawa vijana wamejielewa na wanatafuta space yao. Ni jukumu yetu sisi kama wazazi, especially wazazi wadogo kama mimi wa early 40s. Hawa vijana ni vijana wetu, lazima tuwasikize.
Mimi hata nahimiza rais asikize, na tafadhali pengine atafute nafasi hata awasikize hawa vijana wetu pia kwa njia ya kipekee.
Matamshi haya yanaenda kinyume na matamshi ya hapo awali yaliyoonekana kuwakejeli kizazi cha Gen Z kuwa kizazi ambacho hakielewi muktadha na vipengee vilivyoko ndani ya mswada wa fedha. Viongozi hao waliwasifu waandamanaji kwa maandamano ya amani. Hata hivyo, hawakuwakashifu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi, licha ya kwamba waandamanaji wawili walipoteza maisha yao licha ya amani iliyoshuhudiwa.
Mimi nataka kuuliza nyinyi, tuko na vidole tano kana namna hii. Hii kidole ya mwisho ikidungwa na miba, unatoa miba ama unakata mkono yote?
Huku maandamano hayo yakitarajiwa kuendelea wiki hii, maswali yameshamiri kuhusu iwapo Rais William Ruto atatega sikio lake kwa waandamanaji au atafumba, wakati ambapo Wakenya wengi wameonekana kupinga utawala wake na mswada wa fedha mwaka 2024. Melita Ole Tenges, NTV.